Nimefurahi kwa sababu tumepata ushindi. Ni mechi ya kwanza kweli na tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndio. Kulikuwa na ugumu wowote manake wewe ni mchezaji mpya katika kikosi cha Azam, kuna ugumu wowote ambao ulikuwa unaupata kimfumo labda kucheza?
So mwanzo kidogo ilinisumbua sumbua, lakini kadri mechi inavyozidi kuendelea na nazidi kukopi kama wenzangu wanavyocheza. Kwa hiyo haijanipa ugumu sana.
Ndio. Tumezoea katika timu zako zote ambazo umepita, labda Simba, Yanga, ulikuwa unaandika Ajib. Sasa hivi tunaona umeandika Migomba. Kuna siri yoyote ya kuandika Migomba?
Yote ni majina yangu kwa sababu mimi naitwa Ibrahim Ajibu Migomba.
Ndio.
Kwa hiyo nachagua jina gani nohitaji kwa muda huo litumike. Kwa hiyo nimekuja katika timu yangu ya Azam, nimeamini jina lingine naweza nikatumia na likafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimeweka jina hili.
Ndio. Kuna kuwa na watu wanataka wafahamu kidogo kuhusu, maana ilikuwa taarifa yako wakashangaa umejiunga na Azam ghafla na umesajiliwa moja kwa moja. Wanataka wajue kilitokea nini hapo nyuma yake.
Kwenye nini?
Kuhusu wewe uhamisho wako kwenda Azam moja kwa moja kutoka Simba yani.
Nimesajiliwa kama mchezaji free.
Kwa hiyo ulivunja mkataba labda na Simba au ulimaliza mkataba?
Sikumaliza mkataba. Tulikubaliana na Simba, kwa hiyo yani makubaliano ya mkataba baina mimi na klabu yangu ya zamani, tumefikia mwafaka, nimevunja mkataba, nimejiunga na
Sababu gani hasa? Labda wewe ulihitaji kucheza zaidi ama
sababu siwezi kuizungumzia, lakini ishatokea ni hivyo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia sababu yoyote.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Azam ambao wanatarajia makubwa kutoka kwa Maestro Ibrahim Ajib?
Waendelee kutarajia makubwa kwa sababu bado tunazidi kucheza na tunaamini tutaipambania timu yetu ili kufika malengo.
Ndio. Kwa muda kidogo.
Kuna watu walikuwa na hoji Ibra kwa nini hapati nafasi alipotoka? Kuna watu walikuwa na hoji Ibra kwa nini hapati nafasi alipokuwa anatoka? Kwa muda mrefu akawa hachezi, lakini mechi mbili za mwisho alizocheza alicheza kuonyesha kiwango kikubwa sana. Watu wakavutiwa. Kwa hiyo kama anaonyesha uwezo huo, inakuwaje anakosa nafasi? Kuna nini ambacho labda kilikuwa kinafanya Ibra akose nafasi?
Hiyo nahisi ni mwalimu, kwa sababu kila kwenye timu watu wako wengi, kwa hiyo kila mtu akisema anajipanga mwenyewe haiwezi kuwa timu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ana mapendekezo yake, huyu anaweza kumtumia, huyu anaweza simtumie, huyu anaweza kama mchezaji mzuri lakini hayupo katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo kila mtu na role zake.